Au mahala pengine linaitwa inzilaq, ambao linaweza kufasirika kuwa ni backsliding, kwa maana ya mtu kurudi nyuma kwenye jambo baya wakati sasa anafanya mambo mazuri. Alikuwa akifanya mabaya, akaacha kufanya mabaya, anafanya mazuri, halafu anaporudi kufanya mabaya wakati yuko kwenye mazuri sasa, ndio inaitwa backsliding, intikasu. Au imefasiriwa backsliding kuwa ni irtidadun an dinin au aqida, kwamba huyu sasa ima katoka kwenye dini au kwenye itikadi. Almuhimu alikuwa mtu mzuri, mtu wa sawasawa, anafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini ghafla amegeuka na kwenda kinyume. Hii inathibitisha yale maneno tuliyoambiwa kwamba imani huwa inazidi na kupungua, imani huwa inachakaa, kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawbu, kwamba imani huwa inachakaa, inadhoofika katika moyo wa mmoja wenu kama vile nguo inavyochakaa. Kisha akasema, fas'alullaha, basi muombeni Mwenyezi Mungu, an yujaddida al-imana fi qulubikum, aifanye upya imani katika nyoyo zenu. Wanazuoni wakatufasiria kufanywa upya imani ni kwa dua tu au kuna na mambo mengine. Wakasema mojawapo ni kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini kufanya matendo yaliyo mazuri anayoyapenda na kuyaridhia, kusimamisha swala za faradhi, kuwa tayari kuwasaidia wale wenye mahitaji, kufanya wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya wingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kujilazimisha kukaa katika vikao vya kheri na kujilazimisha kukaa na marafiki, kwa maana ya watu wema wanaokusaidia katika ibada. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia imani zetu huwa zinachakaa kama nguo inavyochakaa, lakini kisha anatuambia fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum, muombeni Mwenyezi Mungu azifanye upya imani zenu katika nyoyo zenu. Imani inazidi kwa kufanya matendo anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Imani inachakaa na kupungua kwa kufanya maasi. Kwa hivyo njia ya kwanza kabisa ya kumwomba Mungu imani zetu ziendelee kuwa mpya ni kwa kukimbia maasi na kukimbilia yale mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Lakini wanazuoni wakataja sababu zinazopelekea hicho kinachoitwa faith backsliding. Wanatuambia tusome Suratul Hadid aya ya 12, 13 na 14, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea tukio litakalotokea siku ya Kiyama, kwamba siku ile anasema waumini wanawake na waumini wanaume, yas'a nuruhum baina aidihim wa biaimanihim, watakuwa wana nuru na waambiwe bushrakumul yaum, hongera yenu leo, habari njema mlizokuwa nazo mnapongezwa. Lakini Mwenyezi Mungu anahadithia kutakuwa na kundi jingine analotuambia la wanafiki. Hawa watawaambia wale waumini, mdhuruna naktabis min nurikum, hebu tungojeeni, tusubirini na sisi tutumie hizo nuru zenu kama mwangaza zituongoze njia. Wale wanaoambia wenzao wataambiwa rudini nyuma yenu huko mkafate nuru. Wakirudi, Qur'ani inasema fadhuriba bainahum bisurin, patapigwa ukuta kati yao na wale waumini. Ukuta ule una mlango ndani, upande wa pili wa ukuta kuna rehma na nje mbele kuna adhabu. Wale watakapoona hali ile kwamba wao wameangukia upande ule wa adhabu, Mwenyezi Mungu anasema yunadunahum, watawaita wale wenzao waumini, wawaambie alam nakun ma'akum, mbona mnatufanyia hivi? Sisi kule duniani tulikuwa pamoja, tunaswali wote, tunafunga wote, sasa mbona leo hali imekuwa hii? Mwenyezi Mungu anasema wale waumini watawajibu wenzao, bala, ni kweli tulikuwa tunaswali pamoja, tunafunga pamoja, tunaongozana kwenye mambo mbalimbali ya kheri. Walakinnakum fatantum anfusakum, lakini nyinyi mliziingiza kwenye fitna nafsi zenu kwa kufanya maasi, kwamba anaonekana msikitini yupo, lakini nje ya msikitini anayo mambo ambayo wewe uliokuwa naye msikitini ukiona huwezi kuamini. Kwa hiyo ni kweli tulikuwa pamoja, lakini nyinyi fatantum anfusakum, mlizifitinisha nafsi zenu mkaziangamiza. Lakini la pili, watarabastum, mlichofanya nyinyi mkachelewesha toba. Umegundua umefanya kosa, badala ya kutubia unasema nitatubu kesho, nitatubu kesho kutwa. Wartabtum, na mkatia shaka kuhusu kufufuliwa na hesabu, kwamba haya mambo yapo kweli. Wagharratkumul amani, na mkapumbazwa na matamanio. Hata jaa amrullah, mpaka umauti ukawakuta nyinyi mmebaki kwenye hali hiyo. Wanazuoni wanasema haya yaliyotajwa hapa ni sababu kubwa ya kupelekea imani yako ikawa inadhoofika kidogo kidogo. Wengine hiyo faith backsliding wanaipata wanapoajiriwa. Alikuwa mtu mwema sana, akipewa amana za watu anahifadhi, anarudisha, hakubali kufanya yasiyofaa. Sasa ameajiriwa, pale alipoajiriwa kakuta wale aliowakuta Wana mambo ambayo Mungu hayapendi na yeye anajua hayafai, lakini sasa akiyakataa atakuwa hana ajira. Kwa hiyo msikitini yupo, lakini nje ya msikiti anayo anayoyafanya. Mwingine inaanzia anapokwenda masomoni. Nyumbani alikuwa mtoto mzuri sana, anashikamana na maadili yake ya dini, lakini kule anakokwenda anakutana na kundi sasa. Na ndiyo maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, almar'u ala dini khalilihi, mtu anabadilika tabia kutokana na rafiki yake. Kwa hivyo anapotaka kuchagua rafiki mmoja wenu, falyanzur man yukhalil, aangalie kwa makini nani anamfanya kuwa rafiki yake. Kabla ya hapo alikuwa mtu wa sawasawa, lakini tarabus, anafanya makosa, anasema nitatubia, Mwenyezi Mungu atatusame. Watu wanafanya mangapi bwana? Au hiyo hiyo ya marafiki, yeye hana marafiki lakini ana kazi. Wale wanaompa kazi wanataka akutane nao pahala fulani, na pale anapokwenda kukutana nao wale wanayo mambo ambayo kama asiposhiriki yeye anadhani watamnyima kazi ile. Kwa hiyo anakuja msikitini, lakini huku ana mambo mengine. Hapa Mwenyezi Mungu anatueleza kundi hili litakapozuiwa likawa liko upande wa adhabu, litasema alam nakun ma'akum, hatukuwa pamoja? Mbona tulikuwa tunaswali pamoja, tunafunga pamoja, tunakwenda umra pamoja, tumehiji pamoja, mbona mmeridhia kumewekwa ukuta sasa? Wenzao watawajibu kwamba moja ya sababu nyinyi fatantum anfusakum, mlizifitinisha nafsi zenu kwa maasi. Kwa hivyo maelezo haya kwenye Suratul Hadid katika aya hizi tuyatafakari, tuyasome mara kwa mara, tuyarudie ili tujikague, isije kuwa na sisi tumo kwenye hiyo backsliding ambayo sisi wenyewe hatujui, tahamaki tunajikuta kwenye kundi hili siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطاك ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.